Ni lugha
Say faith is a language that speaks from the heart.
inayoongea moyoni. Sema tena,
Faith is a language that speaks from the heart.
sema tena,
Faith is a language that speaks from the heart.
sema imani ni lugha ya kimungu,
Say faith is a language of God, the language, the godly language, the language of the Word of God
lugha ya kiungu, lugha ya neno la Mungu inayoongea moyoni mwako.
that speaks in my heart.
Ndio. Kuna watu umekuja leo
There are people who are here today.
umesema sijui kama nitapona, bado hujabadilisha lugha.
You have said, I don't know if I'll be healed. Yet you did not change your language.
Umesema Bwana akipenda naweza kupona.
You have said, if the Lord will be willing, I'll be healed.
Hiyo ni lugha ambayo haijulikani iko upande gani.
That is the language that is not known which side are you in.
Sema amen.
Say amen.
Inaweza lugha ya Mungu lakini inatumika maeneo fulani, lakini kwenye eneo la uponyaji ni haki yako ambayo umelipiwa tayari na Yesu Kristo kwa uhalali kabisa.
It might be the language of God, but it's used somewhere else. But concerning healing, it is your right that is already paid for with Jesus Christ.
Sema amen.
Say amen.
Amen.
Inua mkono juu, sema eneo la afya nimelipiwa 100%.
Say in the area of health, I am paid
Nimelipiwa 100%.
Kwa habari ya dhambi nimelipiwa 100%.
400%. Concerning sin, I am paid 100%.
100%.
Sina dhambi mimi,
I have no sin.
Sina dhambi mimi.
nina haki itokayo kwa Yesu.
Nina haki itokayo kwa Yesu.
I have right that comes from Jesus.
Kwa habari ya uzima
Concerning wholeness,
Habari ya uzima
nimepewa 100%.
I am given 100%.
nimepewa 100%.
Kwa habari ya afya,
Concerning health,
Kwa habari ya afya,
kwa habari ya utajiri
concerning riches,
kwa habari ya utajiri
nimelipiwa 100%.
I am paid
nimelipiwa 100%.
Kwa habari ya kwenda mbinguni
400%. Concerning going to heaven,
Kwa habari ya kwenda mbinguni
nimelipiwa na Yesu.
I am paid with Jesus.
nimelipiwa na Yesu. Amen. Yes.
Kitabu cha Waebrania sura ya 10 mstari wa 38. Waebrania sura ya 10:38.
The book of Hebrews, chapter 10, 38.
Waebrania 10:38.
Waebrania 10:38.
Hebrews 10, 38.
Soma kwa makini.
Waebrania 10:38.
38.
Lakini mwenye haki wangu
Lakini mwenye haki wangu ataishi.
ataishi kwa imani.
Kwa nini jamani?
Kwa imani.
Sio kwa sheria. Kwa nini?
Kwa imani.
Sio kwa sheria. Kwa nini?
Kwa imani.
Sema kwa imani.
Kwa imani
Say by faith.
Mwenye haki wa nani?
wa Mungu.
Wangapi ni wenye haki wa Mungu hapa?
How many the righteous of here?
Wangapi Yesu amewalipia gharama hapa?
How many Jesus are already paid?
Wangapi Yesu alikufa kwa ajili yao hapa?
How many Jesus died for them?
Wangapi Yesu aliteswa kwa ajili yao hapa?
How many Jesus are for?
Sema mimi ni mwenye haki wa Mungu.
Mimi ni mwenye haki wa Mungu.
Say, I am the righteous of God.
Haki ipatikanayo kwa imani
Haki ipatikanayo kwa imani
The righteous that are found by faith
kupitia Yesu Kristo,
kupitia Yesu Kristo,
through Jesus Christ,
kifo chake
kichwa chake
his death
na ufufuo wake.
na ufufuo wake.
and his resurrection.